Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nashukuru kwanza Mungu, kubwa zangu shikamoni, wadogo zangu mambo zenu, au vijana wangu vipi. Namshukuru sana Rais wangu Magufuli, John Pombe Magufuli, kwa kunisaidia, kwa kuniangalia na kadhalika madokta, manesi, wauguzi wangu kutoka Morogoro mpaka Muhimbili nilipofika hapa. Nawashukuru sana kwa sababu nilikuwa na hali ngumu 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 mno. Rais alikuja akatupa kiasi cha kadhaa cha pesa kama 500,000. Namshukuru sana, sina la kumpa ila Mungu na zaidi atampa. Nadhani moyo wangu unaniuma sana, tumepoteza watu wengi, marafiki, ndugu, jamaa, watoto zetu. Halikadhalika taifa limeyumba
Ustawi.
kiustawi, ila tuliobaki sisi tunashukuru Mungu sana. Halikadhalika wauguzi wetu wa Muhimbili wametuhudumia vizuri, matibabu mazuri, madokta, manesi wanajali wagonjwa, halikadhalika vyakula ni vizuri. Kwa hayo tu sina la zaidi ya kuongea, nashukuru Mungu.
Asante sana. Asante.
Naitwa Mikidadi Isa.
Unaweza ukasogea mbele kidogo.
Naitwa Mikidadi Isa. Jambo la kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka niko hapa, kweli kaleta heri. Na jambo la pili namshukuru Rais wetu John Joseph Magufuli jinsi alivyotufanyia, Mungu atamlipa. Mimi sina cha kumlipa. Jambo la tatu nashukuru hospitali yangu ya Morogoro jinsi tuliopatazama hii, tumeshirikiana nao vizuri mpaka tumekuja hapa Muhimbili, tumepata huduma mzuri. Mungu kweli atawalipa. Mimi sina cha kulipa. Ila jambo la nne nashukuru manesi, madokta mpaka wauguzi wa Muhimbili kweli wametufanyia vizuri. Sijategemea kama tutapata huduma hii, ila Mungu atawalipa. Jambo la tano nashukuru Watanzania waliotuombea mpaka sasa hivi tupo hapa tumepona. Kweli nashukuru sana Watanzania kwa kutupigania hali yetu mpaka sasa hivi. Mungu nao atawalipa. Sina cha kuongea zaidi hayo.
Kuambia kwamba kwanza tunamshukuru Mungu kwamba wale wenzetu 11 ambao tunaendelea kuwahudumia wanaendelea vizuri sana, na hivi tunavyozungumza katika wagonjwa majeruhi 11 wale wa ajali ya Morogoro ambao tunao hospitalini, wagonjwa 10 wote wako wodi za kawaida, wanaendelea vizuri na matibabu. ICU amebaki mgonjwa mmoja tu. Lakini pia tunafurahi kuambia kwamba leo tuna ruhusu au tuna discharge wagonjwa watatu ili waweze kwenda nyumbani waendelee na maisha yao ya kawaida, kwa sababu wametengamaa na wanaweza kwenda kujenga uchumi wao binafsi na uchumi wa taifa, uchumi wa familia zao. Hapa tumekuja na majeruhi wawili na ninyi mnawaona wana nyuso za furaha na wako tayari kwenda nyumbani. Yule watatu kuna taratibu tunazikamisha kule wodini kwa sababu wako kama watatu hivi, tunaangalia ni nani ambaye tumeongeza watatu, lakini tuna discharge wagonjwa watatu rasmi leo. Kwa hiyo niseme tu tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanya kazi hii vizuri, na wagonjwa wetu kama mnavyoona wana afya. Lakini kikubwa tu kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo aliguswa na tukio hili na akatuagiza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa weledi na kuhakikisha kwamba wenzetu wanaweza wakatoka salama kama mnavyowaona. Lakini pia tunashukuru serikali kupitia Wizara ya Afya kwa waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba hatupungukiwi na vifaa tiba. Lakini pia tunaishukuru Ofisi ya Waziri Mkuu kwa taratibu mbalimbali ambazo imekuwa ikizifanya kuhakikisha kwamba Hawa ndugu zetu nao wanahudumiwa vizuri. Lakini pia katika kuwahudumia wa majeruhi hao, tunawashukuru wananchi mbalimbali, mwananchi mmoja mmoja. Kuna michango mingi sana ambayo tumepokea katika kuhudumia wagonjwa hao. Lakini pia tunashukuru vikundi mbalimbali vya kanisa, vya michezo, vya jogging na makampuni tofauti wamejitolea kwa namna mbalimbali kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa hawapungukiwi katika kuhudumiwa. Na nyinyi wote ni mashahidi. Lakini pia tunawashukuru waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo mmekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhakikisha kwamba tunawapa taarifa sahihi wa Tanzania juu ya mwenendo wa matibabu ya ndugu zetu ambao waliumia na kupata changamoto kama ambavyo mnawaona. Lakini tuendelee kushirikiana kwamba linapotokea jambo tushirikiane tu pamoja, kama ambavyo mmefanya kazi hii kwa weledi mkubwa nyinyi waandishi wa habari. Hakuna taarifa ambayo kwa kweli ilipotoshwa na vyombo vya habari kwenye tukio hili, hususan katika eneo letu la Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mmeifanya, kwa sababu mmekuwa mkiwapelekea taarifa wananchi maendeleo au mpango unaoonyesha wagonjwa hao wana hali gani, wanaendeleaje, wako wapi na tunategemea nini kutoka kwa wataalamu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru watoa huduma wa Hospitali ya Taifa Muhimbili chini ya mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Lawrence Msele kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Na hapa mbele yenu mnawaona tunao madaktari ambao wameshiriki kwa namna kubwa sana katika kutoa huduma kwa ndugu zetu hao. Na wao watazungumza, watapata nafasi ya kuzungumza. Lakini pia sio madaktari peke yao, kuna watoa huduma wengine, wauguzi, na kama mnavyojua wauguzi wanakaa na wagonjwa kwa muda mrefu sana. Daktari akishafanya kazi yake, basi mgonjwa anabaki na muuguzi wodini. Kwa hiyo wauguzi wamefanya sehemu yao vizuri, madaktari wamefanya kazi yao vizuri, watoa huduma wengine ndani ya hospitali nao wamefanya kazi yao vizuri, na ndio maana mnaona leo tunaweza kutoa watatu, lakini hapa tunao wawili ambao nao watawaambia ushuhuda wao. Basi mara baada ya kusema hayo, sasa nimwachie Dr. Edwin Mrema ambaye ni daktari bingwa wa upasuaji atuambie hao ambao.
Kwanza nashukuru kwanza Mungu, kubwa zangu shikamoni, wadogo zangu mambo zenu, au vijana wangu vipi. Namshukuru sana Rais wangu Magufuli, John Pombe Magufuli, kwa kunisaidia, kwa kuniangalia, na kadhalika madokta, manesi, wauguzi wangu kutoka Morogoro mpaka Muhimbili nilipofika hapa. Nawashukuru sana kwa sababu nilikuwa na hali ngumu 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 mno. Rais alikuja akatupa kiasi cha kadhaa cha pesa kama 500,000. Namshukuru sana, sina la kumpa ila Mungu na zaidi atampa. Nadhani moyo wangu unaniuma sana, tumepoteza watu wengi, marafiki, ndugu, jamaa, watoto zetu. Halikadhalika taifa limeyumba kiustawi, ila tuliobaki sisi tunashukuru Mungu sana. Halikadhalika wauguzi wetu wa Muhimbili wametuhudumia vizuri, matibabu mazuri, madokta, manesi wanajali wagonjwa, halikadhalika vyakula ni vizuri. Kwa hayo tu sina la zaidi ya kuongea, nashukuru Mungu.
Asante sana.
Naitwa Mikidadi Isa.
Unaweza ukasogea mbele kidogo.
Naitwa Mikidadi Isa. Jambo la kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka niko hapa, kweli kaleta heri. Na jambo la pili namshukuru Rais wetu John Joseph Magufuli jinsi alivyotufanyia, Mungu atamlipa. Mimi sina cha kumlipa. Jambo la tatu nashukuru hospitali yangu ya Morogoro jinsi tuliopatazama hii, tumeshirikiana nao vizuri mpaka tumekuja hapa Muhimbili, tumepata huduma mzuri. Mungu kweli atawalipa. Mimi sina cha kulipa. Ila jambo la nne nashukuru manesi, madokta mpaka wauguzi wa Muhimbili, kweli wametufanyia vizuri. Sijategemea kama tutapata huduma hii, ila Mungu atawalipa. Jambo la tano nashukuru Watanzania waliotuombea mpaka sasa hivi tupo hapa tumepona. Kweli nashukuru sana Watanzania kwa kutupigania hali yetu mpaka sasa hivi. Mungu nao atawalipa.
Sina cha kuongea zaidi hayo.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.